Nini, lakini najua kwamba wewe mtazamaji pale nyumbani utakuwa unaweza kuelewa zaidi. Karibu na naomba tuandamane nawe hadi tamati. Karibu daktari.
Asante sana, nimeshukuru.
Hujambo?
Jambo sana.
Safari imekuwa vipi?
Safari imekuwa mzuri, tunashukuru Mungu.
Unapozungumza nikitizama meno zako unaona ya kidogo ni safi, sijui niseme zinashinda zangu ama zinashinda zako mtazamaji, sielewi, lakini najua kwamba leo utatupa siri.
Kabisa, lazima yashinde zako sababu mimi ni daktari, lazima naelewa.
Lakini wanasema mganga hajigangi.
Pia lazima ujue kutunza meno
Hata iwapo mganga hajigangi, lazima wewe kama mtaalamu uwe na maarifa kidogo ya kutunza zako.
zaidi.
Na nashukuru sana. Karibu, najua mtazamaji leo ataweza kufahamu zaidi kuhusiana na jinsi ya kutunza meno. Moja kwa moja basi mtazamaji, ningependa uweze kutueleza wakati ambapo tunazungumzia utunzaji wa meno, tunazungumzia nini haswa?
Mara mingi labda niseme kwamba watu wengi wanakuwa na shida ya meno sababu hawajui jinsi ya kutunza meno. Kwa hivyo tunapozungumzia afya ya meno, watu wengi sana hufikiria mambo mengi, lakini ni rahisi sana. Kwa hivyo leo tuko hapa ili tuweze kuelezea jinsi ya kutunza meno.
Unaposema ni rahisi sana, urahisi huu unakuja vipi?
Urahisi huu unakuja kwamba jinsi unavyosugua meno kila siku ndiyo inakuwa it matters sana. Hiyo ndio huwa ina matter sana. Kwa hivyo inamaanisha watu wengi hawajui jinsi ya kutunza meno, jinsi ya kusugua bidhaa ambazo wanafaa kutumia kusugua meno. Na ndipo sasa leo tuko hapa ili tuweze kuwaelezea wajue jinsi ya kutunza meno.
Umezungumzia swala nzuri sana, kusugua meno.
Naam.
Wakati ambapo tulikuwa shule ya chekechea, ungemwona mwalimu anakuja anakufunza, shika basi lile brush lako hivi, fanya hivi. Na daktari hapa tunasema kwamba afya check hawezi kamilika kama daktari hajakuja kuweza kukufahamisha zaidi. Na basi daktari, umezungumzia kusugua meno, ashashika brush yake pale, basi ningeweza uweze kutueleza au kutufunza jinsi ambavyo mtazamaji pamoja na mimi hapa tunaweza kusugua meno yetu vizuri.
Jinsi ya kusugua meno, makosa ambayo watu wengi wanafanya ni kwamba mara mingi pale tukiwa kitambo shuleni wangeelezwa kusugua meno ya kwamba unasugua juu na chini, juu na chini. Na hii ndio mtindo ambayo watu wengi wamekuwa wakifanya na imekuwa inaharibu meno. Vipi? Wakati nasugua ile meno nikisukuma brush yangu juu na chini, kitu ambacho huwa inafanyika, zile bristles ama meno hii ya brush huwa inasukuma ile gums juu kisha inairudisha chini. Na ndio sababu tunakuwa na magonjwa mengi kama ile receding gums. Unapata gum hii inasukumwa juu, hiyo brush inaisukuma hiyo gum juu, inawasha ile meno ikiwa iko exposed. Sawa sawa? Wengine pia wanafundishwa kwamba kusugua meno wanasugua ikienda sideways, kando kando namna hii. Hiyo pia singependa watu watumie njia hiyo, sababu pia inaharibu meno. Vipi? Wakati unasugua ile meno sideways, unang'ang'ana, haitafika sehemu zote za mdomo, na pia pale katikati ya meno yenyewe na gums, hiyo brush huwa inakata bristles, inakata pale, na ndio sababu tuna hii ugonjwa ambayo tunaita marginal cavities. Marginal cavities ni zile shimo ambazo zimesababishwa na hiyo brush umesugua ikakata meno pale katikati. Kwa hivyo hizi njia zote tunakataza, usisugue sideways na pia usisugue juu na chini. Kwa hivyo njia ipi mwafaka zaidi ambayo mtazamaji wangu anafaa kutumia? Mimi nita advise ya kwamba unashika ile brush yako, kisha unaweka dawa. Dawa ukishaweka pale kwenye brush yako, unasugua kwa njia ya mviringo, mviringo. Unazungusha ikienda circle, circle. Unazungusha hiyo brush circle. Hakuna haraka, hii ni afya yako. Kwa hivyo unasugua kwa utaratibu, kwa utaratibu mpaka ufike sehemu ya mwisho. Ukishafika sehemu ya mwisho, unafungua mdomo, kisha hiyo mdomo ukishaufungua namna hii, pale ndani unasugua ukiwa unatoa nje, naita outwards. Kwa hivyo hiyo brush unasugua inatoka nje ifike sehemu zote kule mwisho, kisha pia sehemu hii ufike mwisho. Sehemu ya juu pia tunakuelezea kwamba unasugua ikitoka nje, outwards. Outwards unapofanya hivi utakuwa unatoa ile uchafu ambayo chakula mara mingi ukikula uchafu inakwama katikati ya meno, katikati ya meno. Na ndio sababu pia kuna kuwa na magonjwa, watu wengi wanakuwa na dental plaque, ile uchafu imepile ni mingi. Kwa hivyo wakati unafanya hivi unaitoa ikiwa katika hali ya kama bado haijafika, haijakuwa mingi ambayo labda ingeleta shida ya gums. Kwa hivyo unasugua outward. Sehemu ya mwisho ambayo labda ningeweza kuelezea, Hapa nyuma, sehemu ya nyuma, wakati unatafuna chakula kila siku, huku nyuma sana sana hutumika kutafuna chakula. Kwa hivyo pia hakikisha unasugua pale nyuma kwa njia hii. Unasugua. Sehemu ya juu pia hakikisha unasugua. Hii wakati unasugua hivi inatoa ile uchafu ambayo husababisha decay ama meno kuoza, na yakioza pia huwa inasababisha shimo tayari. Kwa hivyo utakuwa unazuia. Hiyo ndiyo njia primary way ya kusugua meno. Kisha usisahau ulimi. Ulimi pia utasugua ukiwa unatoa nje outwards. Kisha utakuwa umemaliza, unasugua kwa njia hiyo asubuhi na jioni, angalau mara mbili kwa siku. Though watu wengine wanasema ya kwamba tusugue mara tatu, lakini angalau mara mbili kwa siku. Usiku hakikisha meno imesuguliwa, usilale na ile chakula ambayo umekula ikiwa kwa mdomo. Kwa hiyo hakikisha unasugua meno.
Aha. Wakati ambapo umesema unafaa kusugua meno hapa chini, kuna mwingine utamwona na zile dots za black black hapa hivi kwa meno.
Naam.
Je, hiyo inaletwa na kutosafisha meno vizuri ama hiyo ni ugonjwa kivyake?
Usiposugua meno vizuri kwa njia hii, sababu ile njia tulisema ya kwanza watu wanapitisha tu haraka haraka wamemaliza, hiyo haitafika sehemu zile. Na ndio sababu unapata kuna ile spots nyeusi, mtu akifungua meno hivi unaangalia pale ndani ni black. Kwa hivyo wakati unasugua ukitoa nje huwa inaondoa hiyo stains, ikiwa katika hali ya uchanga, early stage inatoka. Lakini ukiacha ina pile, hiyo kuitoa huwa tunatoa na mashini. Nitakuwa nazungumzia hiyo baadaye.
Aha. Unaposema unaposugua meno chukua wakati wako polepole. Je, inapaswa kusugua meno kwa muda upi ama unasugua tu mpaka nimalize?
Unasugua kwa utaratibu, hakuna haraka. Watu wengine wanakuwa na haraka sana wakati wanasugua meno. Kwa hivyo utaratibu polepole tu, sugua meno yako, ni afya yako, angalau dakika 2, ikifika 5 sio mbaya. Lakini at least 2 minutes unasugua meno.
Lakini ukiwa na uwezo wa kufikisha dakika 5 ni sawa.
Ni sawa.
Je, kando na kusugua meno kama njia ya kuweza kutunza meno yako, kuna njia nyingine ya kuweza kutunza meno zangu?
Kuna njia mingi sana za kutunza meno kando na kusugua. Mimi kwanza ningesema kutunza meno ufike kwa daktari wa meno. Hiyo ni muhimu. Watu wengi wakisikia kuhusiana na daktari wa meno huwa wanaogopa sana. Lakini inakuwa muhimu tutembelee daktari wa meno angalau mara 3 kwa mwaka. Hiyo ni muhimu. Number 2, pia kuna kuosha meno kwa mashini ambayo watu wengi sana hawajui. Haya meno wakati unakula kila siku chakula, ile chakula huwa ina pile, inakuwa katikati ya meno. Na hiyo brush labda isitoe yote. Kwa hivyo tuna mashini inaitwa scaler machine ambayo huwa tunatumia kutoa ile uchafu katikati kule ndani kabisa, inaingia inatoa uchafu ile ambayo imekuwa ndani ya gums yote. Hiyo ni njia nyingine ya kutunza meno. Kwa hivyo kuna kuosha meno kwa hospitali. Aha.
Unapozungumzia kuosha meno, je, ni sawasawa na teeth whitening?
Teeth whitening ni tofauti na kuosha meno. Though ijapokuwa wakati tunaosha ile stains inakuwa pale, tukiosha meno huwa inatoa hiyo stains. Kwa hivyo kama meno yako yalikuwa meupe, itakuwa meupe ile stains ikitoka. Lakini kuna teeth whitening ambayo tunafanya ni tofauti na scaling ama cleaning. Whitening tunafanya kwa mfano, singependa kutumia wenzetu kutoka Central ambao wamekuwa affected, tunaita dental fluorosis. Eh? Condition hiyo, ile meno yamebadilika na sasa imekuwa part of the tooth. Meno imekuwa yellow discolored, that's discoloration. Kwa hivyo inakuwa part of the tooth, sio uchafu, lakini ni meno yenyewe imebadilishwa fluoride. Kwa hivyo hiyo tunaweza ifanyia whitening. Njia mingi sana za kufanya whitening. Kwa mfano tu labda nizungumzie crowning ambayo inakuwa ni permanent solution. Crowning ambayo tunachonga hiyo meno, tukishachonga ile outer layer tunaitengenezea kitu kama kofia pale, inakuwa permanent white in color. Njia nyingine kama bleaching kwa kutumia kemikali, chemicals. Pia tunaweza tumia hiyo kubadilisha hayo meno meupe, lakini haikui permanent. Baada ya muda mrefu utapata inarudi. Njia tu kwa mfano.
Aha. Na tunapozungumzia teeth whitening, kuna mtazamaji hapa anauliza, teeth whitening, is it a painful process or is it there sensitivity of some sort for how long does the whiteness last after the process is done?
Whitening tukifanya vile nimesema, kuna njia tofauti za kuifanya. Kuna ile masking, kuna crowning, kuna bleaching. Bleaching kulingana na vile anauliza how long, bleaching inaweza kuchukua muda fulani, miaka kadha, lakini baadaye unakuwa sure kwamba itarudi. Na ikirudi tena unaweza kubleach ukaweka hiyo kemikali tena kuirudisha ikuwe white. Na ndio sababu nilianza na kusema crowning inakuwa ni permanent. Kitu permanent inamaanisha kwamba baada ya kuwekwa pale crown, hiyo meno itakuwa white. It's for good. Yes.
So tunapozungumzia hii teeth whitening ni kitu ambayo wakati ambapo una whiten meno zako kuna muda itakuja ishe tena urudi kufanya hiyo shughuli tena.
Tukiweka hiyo meno kama ilikuwa na hiyo fluoride effect, that is dental fluorosis, hiyo discoloration. Tukibadilisha white, hakuna wakati tena utarudi tukifanya crowning. Lakini ukifanya hii bleaching ya kawaida hii nyingine kwa kutumia kemikali, although iko cheaper kidogo, baadaye itakuja kurudi. Kwa hivyo inamaanisha utarudi kwa daktari tena.
Mtazamaji, wapo pia una swali pale nyumbani, tupo live kwenye mtandao wetu wa Facebook Nyota TV. Iwapo una swali basi utakuwa unatuma swali lako pale na nitakuwa naweza kuisoma, na pia iwapo unatizama kwenye runinga yako 0784 43 40 20, iwapo una swali pia ukiuliza swali lako pia nitakuwa naweza kuisoma. Anauliza, je, would you advise someone to do veneers and how much does it cost?
Veneers mara mingi napenda mtu akuje kwa hospitali tuangalie kwanza.
Tunapozungumzia veneers, kuna yule ambaye haelewi lile jina linamaanisha nini.
Na mimi pia nikimuelezea zaidi hataielewa. Kwa hivyo ni vyema atembelee daktari aje kwa hospitali.
Lakini ningependa uguzie tu kidogo, tunapozungumzia veneers tunazungumzia nini?
Aha, huyu mgonjwa wangu ambaye anauliza veneers, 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 aje kwa hospitali.
Na yule ambaye hafahamu veneers ni nini, labda ana hilo tatizo lakini hajui ni nini.
Tatizo ya meno ni mengi, matatizo ni mengi sana, lakini ningependa
Mbona umesita sana kuzungumzia? Inaonekana ni jambo gumu sana.
Well, kuna vile tuna handle vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo akija tunaweza mwelekeza zaidi. Siku hizi tunafundisha, siku hizi tunaelekeza.
Ni jambo ambalo linafaa kufunzwa.
Aje kwa hospitali tukague meno, labda hata haelewi, kisha tumtatulie.
Okay. Na natumai ya kwamba mtazamaji wa kwangu umesikiza maneno kutoka kwake daktari, amesema hapana, mambo ya veneers uelekee basi hospitalini. Inaonekana ni jambo ambalo halipaswi kusema wazi. Umeshika.
Niruhusu niepuke hiyo kwa sasa.
Nimekuruhusu daktari. Nimeona umeshika meno nyingine hapo, ulikuwa unaeleza jambo?
Meno yako tofauti. Hii nimeshika tu pia kuweza kuelezea zaidi jinsi ya kutunza meno ama kusugua meno. Nafikiri kuna nitakuwa naelezea pale baadaye na products, kuhusu products ndipo satafikia hapa.
Okay. Na mnavyotizama mtazamaji, hapa kwenye meza yetu kuna bidhaa kadha wa kadha. Ningependa daktari uweze kutueleza basi ndiposa niwe na meno zenye afya. Napaswa kutumia vitu zipi ama nafaa kula nini meno yangu yawe na afya? Na ni nini pia sipaswi kula ndiposa meno zangu zisiwe na matatizo?
Vyakula vya siku hizi ukiuliza wale wazee wa kitambo, vile vyakula walikuwa wanatumia utapata ni tofauti sana na vyakula vya siku hizi. Siku hizi labda niseme kitu kama bribery. Hata mtoto akiwa mdogo akitaka kitu lazima apatiwe switi, apatiwe biskuti ndiposa uweze kuwin huyo mtoto, labda mapenzi kwa ule mtoto. Wazazi wanapenda hivyo sana. Kwa hivyo vyakula, kuna vile vyakula ambavyo vinaharibu meno na kuna vyakula ambavyo vinatunza meno. Kwa hivyo ningependa kuelezea kidogo kuhusu vyakula ambavyo vinatunza meno. Tuna vyakula vingi sana ambavyo vinatunza meno. Kwa hivyo ningependa sana sana, kuna vile vyakula ambavyo vina calcium. Mtu anywe maziwa. Maziwa ni nzuri sana kwa meno. Kwa hivyo tumia maziwa badala ya kutumia juice, inakuwa na sukari mingi sana, inaharibu meno.
Unapozungumzia kunywa maziwa, napaswa kunywa maziwa mfululizo ama kuna wakati ambapo nafaa kunywa maziwa?
Sio mfululizo, itategemea na wewe mwenyewe. Kwa hivyo unatumia ile maziwa wakati wako kutegemea pia na mfuko wako.
Wakati ambapo una fedha unanunua maziwa unakunywa.
Unanunua maziwa badala ya kununua vile vitu vingine, labda sukari mingi.
Na alafu tunapozungumzia sukari, sukari nyingi kwa meno, je, ningependa uweze kuguzia zile baadhi ya magonjwa ambazo mtu anaweza kupata wakati ambapo unakula sukari nyingi kwenye meno yako?
Wakati tunatumia bidhaa vya sukari sana sana, nizungumzie sweets. Hivi vitu sana sana watu wanapenda sana. Unapata mtu ako pale anaimumunya, anakula. So, kwa hivyo wakati tunatumia hii, kuna ile sukari ambayo inapatikana kwa bidhaa hizi, inakwama pale kwa meno, kisha inatoa ile acid ambayo huwa inasababisha ile inakwama pale, inatengeneza acid hiyo, ina support sana plaque kwanza kujitengeneza kwa zile stain ambazo zinakwama pale. Acha nitumie lugha ya kawaida. Plaque stains, ile uchafu ambayo inakwama pale katikati ya meno, na ikiingia ndani ya gums sana sana, wakati inaingia pale ndani ya gums huwa inatoa meno ambaye ni bone kutoka kwa socket. Socket. Kuna jawbone socket hapa chini. Kwa hivyo hiyo meno huwa inaingia pale ndani kwa hiyo socket. Wakati imeingia pale inaathiri meno, inakuwa weak, inakuwa loose, very brittle. Kwa hivyo hiyo ndiyo athari ambayo inasababisha kwa meno. Na pia hivi ambavyo vinakwama kama keki, tunazo keki, kuna hizi biskuti watu wanakula, inakwama kwa meno. Wakati inakwama pale haujasugua meno, huwa inasababisha meno kuanza kuoza. Ni vile tu labda tungesema pale nyumbani unapika chakula, umeweka ile chakula pahali bila kuitunza ama hujaichemsha, utapata ile chakula inaanza kuoza. Kwa hivyo una imagine hizi umekula na imekwama pale kwa meno, sitaanza kuoza? Ndio sasa makosa. Na ikianza kuoza kunakuwa na shimo kwa meno.
Na wakati daktari, ningependa uweze kutueleza dalili ambazo nikiziona ama nikianza kuhisi jambo fulani kwenye meno yangu nitajua kwamba meno yangu yameanza kuwa na tatizo. Zile dalili ambazo nitajua kwamba nimeanza kupata na magonjwa ya meno.
Dalili ya shida za meno ni mingi, na watu wengi sana wana shida ya meno, wanatembea na shida ya meno, lakini niseme kwamba ni ignorance, watu hawataki kwenda hospitalini. Lakini dalili ya kwanza, kuna watu ambao jirani akiosha sufuria yeye anaihisi kwa meno. Sensitivity. Kuna watu ambaye haezi tumia maji baridi, akiweka maji baridi anasikia sensitivity. Kwa hivyo kuna sensitivity. Kuna ule mtu ambaye wakati tu wote unapata damu inaanza kutoka kwa meno, that is gum bleeding. Huyo ako na shida ya gums, ugonjwa wa gums. Kuna yule ambaye utapata tu meno imeoza, inaonekana kweli ya kwamba meno yameoza. Kwa hivyo shida kama hizo utajua kuna shida ya meno. Ama labda kule kuuma, unapata meno imeanza kuuma, hiyo unahitaji kuona daktari.
Je, ni hatua zipi napaswa kufanya ndiposa niweze kujikinga na matatizo haya?
Hatua ile kwanza, nirudi pale ya kwanza ambayo tulizungumzia kusugua meno. Kusugua meno ni muhimu sana. Tumia bidhaa ambazo ni mzuri kwa meno. Watu wengi siku hizi wanatumia bidhaa ambazo sio mzuri kwa meno. Labda nikizungumzia nije kwa brashi. Hapa nina brashi aina mbili. Ukiangalia hizi brush ni tofauti sana. Hii ni medium. Kuna brush aina tatu. Kuna ile brush ndogo ya watoto, huwa tunaelezea wazazi watumie brush ndogo kwa watoto. Kisha tuko na medium toothbrush na tuko na hii large bristles. Kwa hivyo ile ambayo tunaelezea watu watumie sana kwa sasa ni medium sized brush. Sababu tulifundisha, tulibadilisha njia kusugua meno, tukasema kwamba unasugua circle. Kwa hivyo to enable the circular movement unahitaji medium sized toothbrush. Wakati unatumia brush hii kubwa huwa inaleta shida kwa gums na huenda pia isifike kila sehemu. Kwa hivyo tumia brush yako kama njia ya kutunza meno. Hiyo ni mbinu nyingine ya kwanza. Kwa hivyo tunazungumzia bidhaa ambazo zinaweza kusaidia kutunza meno. Kando na hiyo pia kuna hii tunaita dental floss. Dental floss, kuna kamba inauzwa supermarkets, watazipata. Kamba hiyo unaingiza katikati ya meno, unfortunately. Unaingiza katikati ya meno, hiyo kamba inatoa uchafu. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba baada ya kula nyama, baada ya kula vyakula ambavyo vinakwama katikati ya meno, usiku unatumia toothpick. Toothpick hii kijiti ni hatari, sababu wakati unaingiza pale katikati inapanua hizi meno, hizi mifupa inazipanua, na pia inachangia kwa hii meno kukua loose. Kwa hivyo ili utunze meno kando na ile ambayo tumeongelea, unahitaji utumie bidhaa ambavyo ni muhimu kwa kutunza meno. Nimeongelea dental floss, zinapatikana supermarket, zinapatikana kwa maduka. Nunua dental floss, tumia hiyo kamba, ingiza katikati, toa uchafu katika kwa meno yako, itakuwa sawa.
Naam, nashukuru sana daktari kwa maelezo hayo. Mtazamaji kwenye 0784838220 0784434020, iwapo una swali lako basi ukiuliza nitakuwa nalisoma na daktari atakuwa anaweza kukujibia hapa. Anasema habari yenu, habari yako, hajasema ni nani. Anasema mimi nikiamka asubuhi meno yangu hunuka. Je, hilo ni tatizo la meno?
Hilo ni tatizo la gums. Huyu rafiki ana shida ya gums, ugonjwa wa gums. Wakati ile uchafu tulikuwa tunazungumzia imekuwa mingi na imeingia ndani ya gums, huwa inaanza kutoa damu na kisha inatoa harufu. Ama labda huyu rafiki pia, huyu mgonjwa wangu ako na shimo na hiyo shimo imeenda kwa sana, kwa hivyo sasa itakuwa inatoa harufu, chakula imeingia pale ndani, wakati wowote anajaribu asubuhi kusugua meno inatoa harufu, ama akiamuka inatoa harufu. Kwa hivyo ni shida.
Natumai ya kwamba mtazamaji umeweza kujibiwa. Anasema ni Peter kutoka BG Bungoma. Je, ni lazima meno yangu ikikuwa iume au okay. Natumai ya kwamba nauliza iwapo meno wakati ambapo inakuwa ni lazima ikikuwa uumwe na meno.
Wakati inakuwa meno inakuwa,
Wakati ambapo tuseme bado meno yangu haijafika 32, labda ni ile ya 30 na mea, ikikuwa lazima uumwe na meno.
aha, si lazima iumwe na meno, watu wako tofauti, lakini sana sana ile jino la mwisho tunaita wisdom tooth, wakati inamea mara mingi huwa pale panafura gums, kwa hivyo utasikia uchungu kidogo. Ni kawaida.
Aha. Anasema ni Ann kutoka Kisumu na wapata vizuri. Asanti sana daktari kwa maelezo. Anasema mimi wakati ambapo huwa na brush meno huwa na bleed. Je, hilo ni tatizo la meno?
Huyu mgonjwa anahitaji kutembelea daktari tuangalie gums zake kama ziko sawa. Mara mingi hiyo bleeding gums inakuwa ni ugonjwa gums. Na sana sana huwa napenda kuelezea ikiwa na changamoto kama hizi, tembelea hospitali tuoshe meno. Wakati inaoshwa inabaki akiwa safi, hautakuwa na changamoto kama hizi. Aha.
Anasema nawafuata, shukran kwa kipindi kizuri sana, nawapongeza. Thank you very much mtazamaji ukiwa pale nyumbani 0784 43 40 20, iwapo una swali kuhusiana na matatizo ya meno basi unaweza kutujulisha hapa hivi na daktari atakuwa anaweza kukujibu. Daktari, kwenye meza kuna matunda. Je, matunda yanasaidia vipi kwenye meno?
Matunda ni muhimu sana. Acha niongelee ndizi. Hapa kuna ndizi. Vitu kama hivi. Mimi ningependa sana tutumie mbadala, badala ya kununua keki, badala ya kununua biscuit na switi, tutumie matunda, fruits. Generally fruits are very good for your teeth. Tumia fruits. Wakati maembe ama apple, wakati unanunua apple ukiuma, ina act kama brush. That is a natural toothbrush. Inatoa ile uchafu katikati ya meno. Ni muhimu sana. Na pia ile maji ambayo inapatikana kwa bidhaa kama hizi huwa inatoa uchafu. Kwa hivyo ni muhimu matunda kama hizi tutumie.
So wakati ambapo unatumia matunda automatically inatoa uchafu.
Sio automatically kutoa uchafu, lakini inasaidia sana kwa meno. Yes.
Naam, nashukuru sana mtazamaji. Hapa hivi kuna ambaye anasema natumai ni tatizo kama lile mtazamaji mwingine alikuwa amejibu wakati ambapo ana brush meno pia ana bleed. Sijui kama huku sikia jibu daktari, urudie tu kidogo.
Bleeding gums is common kwa watu wengi na inakuwa ni shida ya gums. Kwa hivyo mara mingi tuna advise aje kwa hospitali tukague zile gums zake kisha tumsaidie kuondoa ama kutibu hizo gums. Sana sana watu wanapenda kuosha, ikioshwa inakuwa sawa.
Ati mimi huwa na brush meno lakini nasahau ulimi. Utapata nakumbuka kubrush ulimi once in a week. Je, inaweza kuniletea matatizo?
Inaweza kuleta matatizo sababu wakati unakula kila siku, hiyo ulimi pia inahitaji kuoshwa. Ile uchafu wakati ina pile kwa ulimi pia huchangia harufu ya mdomo.
Naam, nashukuru sana daktari.
Tukiendelea na mazungumzo yetu hapa hivi, tukisubiri mtazamaji aweze kuuliza swali lake akiwa pale nyumbani. Mtazamaji, nilivyokueleza pia tuko live kwenye kurasa wetu wa Facebook Nyota TV. Iwapo unafuatilia pia pale, iwapo una swali kuhusiana na matatizo ya meno, basi upo huru kuuliza, na anajua ya kwamba daktari anaweza kukujibu swali lako. Ni vipi daktari tunaweza kushughulikia hisia za wasiwasi au hofu ninapohisi au ninapohisi matibabu ya meno, ninapotaka matibabu ya meno?
Watu wengi sana, hiyo najua watu wengi sana wanakuwa na wasiwasi wanaposikia matibabu ya meno. Watu wanakuwa na ile wasiwasi ya kwamba kuna uchungu.
Alafu kidogo nikatize hapa tunapozungumzia kwanza uchungu, wakati ambapo nahisi meno yangu inatingika, nasikia unafaa kwenda kwa daktari wa meno, unajua basi hapo ni uchungu naenda kuchukua.
Kitu cha kwanza unachohitaji kufanya ni identify daktari ambayo uko sure na yeye ya kwamba daktari mzuri wa meno. Kisha nenda pale, utaweza kusaidika. Siku hizi sio kama kitambo. Tuko na zile dawa ambazo ziko advanced kwa kutibu meno, tuko na sprays, tuko na gels ambazo tuna manage nayo pale ili usihisi uchungu. Kwa hivyo wewe kuwa sure ya kwamba hakuna uchungu kwa daktari wa meno. Utakuwa unatembelea pale kwa ajili ya afya yako. Tuiangalie kisha tukusaidie. Kwa hivyo hakuna uchungu.
Aha, na nina swali hapa, anasema ni Godi, nawapata vizuri sana. Nina umri wa miaka 26 na hadi sasa hivi sina meno zote 32.
Ni kawaida. Ni kawaida, ni kawaida. Kuna watu hata afikishe miaka 40 huenda asiwe na meno yote. Kuna ile kitu tunaita jaw inheritance. Mama na baba, unapata huyu mtu ame inherit jaw ya mama ambayo ilikuwa ndogo, ama ame inherit ya baba ambayo ilikuwa ndogo. Kwa hivyo unapata kwamba wakati meno yanamea, yasimee yote, sehemu ya kule mwisho huwa hayamei. Na ndio sababu tunakuwa na changamoto sana kwa meno ya jino la mwisho. Wengine huwa inamea vibaya kwa kukosa space ama isitoke kabisa. Tunaita impacted tooth. Impacted tooth, wakati inamea ikikosa nafasi, mizizi badala ya kuenda straight huwa inaenda kando, inaenda kombo, inamea ikiingia sehemu ya shingo. Kwa hivyo hiyo huwa inatolewa. Lakini ni kawaida.
So huenda hata una miaka 50 lakini huna meno zote 32.
Kuna watu wako na 31, kuna watu wako na 30, ni kawaida.
Ni jambo la kawaida.
Yes.
Sikujua hilo mtazamaji, ndio maana Afya Check ipo hapa kuhakikisha kwamba unafahamu masuala kama yale. Mimi nilijua wakati ambapo unafikisha miaka kama 25 ni lazima uwe na meno yote 32. Iwapo hijamea basi una matatizo.
Sio lazima. Kuna watu ambao wako na meno less.
Aha.
Ni kawaida.
Aha. Na mnashukuru sana mtazamaji, pia umenifanya nikaweza kuelewa zaidi kuhusiana na swala hilo. Basi iwapo uko pale nyumbani ulikuwa unasema mimi bado meno yangu haijafika, mimi bado ni mtoto mdogo.
Aha.
Najua kwamba umeweza kujibiwa vizuri. Anasema habari yako Zulekha na daktari, sisi tupo wazima tunashukuru. Anasema mtoto wangu analia meno kila wakati, lakini nampeleka kwa daktari bado sijajua tatizo ni lipi, sijui kama ni meno inakuwa ama ni tatizo la meno linakuja. Je, ningependa daktari aweze kunifafanulia.
Kwanza tungependa kujua huyu mtoto ana miaka ngapi, sababu umri, katika kila umri meno inachipuka, inamea. Lakini mtoto akilia kwamba kuna tatizo la meno, watoto wengi siku hizi wana shida ya meno. Unapata meno katika mwaka fulani imeanza kuoza, iko na shimo. Kwa hivyo huwa kuna vile tukiangalia kuitazama huwa tunaweza kuitibu ikiwa haijafika umri wa kutolewa. Kuna ile meno itatoka miaka 9, miaka 10, na unapata mtoto ako na miaka labda kama 4 ama 5. Kwa hivyo hiyo meno bado iko na muda mrefu lifespan. Na huwa pia inasaidia kwa meno ingine kuchipuka. Kwa hivyo haitolewi, ila tunaweza kuitibu. Tunaita pulpotomy, that is root canal kwa watu wazima. Hiyo meno tunaingia, tunatoa ile pulp infection ambayo iko kwa pulp, kisha tunaitengeneza a temporary, tunaiwekea temporary nerve. Meno itabaki pale mpaka umri wake ufike wa kutoka. Itakuwa imesaidia pia awe na dental formula ambayo iko kwa laini.
Anasema je, kuweka meno bandia inaweza kusababisha matatizo ya meno?
Kuweka meno bandia Hatuiti meno bandia. Kuna meno aina tofauti tofauti ambayo huwa tunaweka. Labda umeng'oa meno tatu nne, unataka kuweka meno. Kuna ile meno tunaita permanent or fixed bridge. Fixed bridge tunaiweka labda huyu hana meno. Kwa mfano meno hii ilitolewa, hiyo meno unataka kuiweka nyingine. Kuna ile bandia artificial teeth tunaweza weka ifanane, lakini utakuwa unaitoa kila siku sababu ya usafi, kisha unairudisha kama nguo unatoa unavaa kila siku. Lakini pia kuna njia nyingine, hiyo haiwezi sababisha shida yoyote, sababu ni kitu artificial, ni kitu ya kuwekwa na kutoa, haiwezi athiri. Kisha kuna ile bridge huwa haiathiri, lakini tunapoitengeneza inakuwa permanent, inasaidia ule ukuwe comfortable. Tunachonga jino ambayo ni next, tunaichonga, we trim it, kisha from it tutatoa, tutaipatia support outer layer, tutaijengea nyingine inaitwa crown, kisha ita support the next tooth that is permanent. Haina shida yoyote, haitaingia kwa gum unless kama tunaongelea ile tunaita implant. Implant inakuwa process mrefu, sababu lazima tufanye surgery, tuchimbe kule ndani, we drill, then tunaweka na screw kuconnect na denture ambayo ni meno ya juu kuwa pale permanent. Kwa hivyo kuna njia mingi, lakini haina shida.
Okay, anasema ni Sheki nawapata vizuri nikiwa Mombasa. Shukran sana watu wa Mombasa. Anasema mimi nina meno za brown. Je, zinaweza tibiwa?
Meno za brown zinaweza tibiwa, jinsi nilikuwa nimesema awali, inaweza tibiwa. That is whitening. Kwa hivyo tunaweza zibadilisha ziwe white in color. Asiwe na wasiwasi, atembelee daktari mzuri, atamsaidia,
Sasa kuwa na meno ya brown si matatizo.
sio matatizo.
Kuna wale ambao utamwona na meno za hiyo kala na ni mdogo sana, utamwona na umri wa miaka 6, miaka 7 na meno ziko pale. Je, hiyo husababishwa na nini?
Ikiwa katika hali ya udogo, labda mtoto huyo, hiyo meno imesababishwa na alipokuwa kwa tumbo, mama alitumia zile dawa za uzazi mingi, huwa inachangia pia kwa meno, mtoto meno kuharibika. Pia wakati mwingine huyu mtoto akiwa katika ile hali ya ugonjwa akiwa mdogo, zile dawa ambazo anatumia kwa wingi, antibiotics, huwa inasababisha meno kubadilika rangi. Lakini katika hiyo umri hamna tatizo, sababu ile set, next set ya permanent teeth ikikuja itamea mzuri.
Anasema ni kidogo tu. Anasema ni Sharon Mkosti nawapata nikiwa Mombasa pia, watu wa Mombasa. Anasema mimi nimekula miraa kwa miaka mingi, meno yangu imebadilika. Je, kuna uwezo wa meno zangu kurejea sawa sawa?
Kuna uwezo, ni tatizo, lakini ni tatizo ambalo inaweza kutatuliwa. Akija hospitalini, atembelee hospitali, ataweza kusaidika.
Lakini hiyo inaonekana wazi kwamba ni utumizi wa miraa sana, basi inaleta matatizo kwenye meno.
Amekula miraa, miraa inaleta matatizo. Kuna vyakula vingi sana ambazo hatujazungumzia ambayo inasababisha meno kuwa na shida. Kwa hivyo wakati inapokuwa na shida, jua kwamba kuna suluhisho tunaweza kuyasuluhisha.
Anasema ni Magi kwa Kakamega na napongeza kipindi. Thank you very much. Ni Sam nawapata vyema. Thank you very much kwa ujumbe wako pia na wale wengine ambao wanazidi kutuma ujumbe. Nashukuru sana. Daktari, ningependa uweze kutueleza kama kuna vidokezo za ziada ambavyo napaswa kufanya meno yangu iwe na afya bora tukimalizia mazungumzo.
Tunapomalizia niambie mtazamaji ya kwamba dawa ya meno sio kung'oa. Hapo nyuma watu wengi wamekuwa na ile notion ya kwamba jino likiuma dawa ni kung'oa, na hata tumejaribu kuelekeza watu siku hizi, unapata unaambia mtu kwamba hili jino linaweza tibiwa, lakini anakuambia hii toa. Kwa hivyo ningependa kuambia mtazamaji kwamba hiyo ni tofauti siku hizi. Siku hizi mambo yamebadilika. Hauhitaji kubaki mapengo, utakula na utatumia nini kula? Meno inaweza tibiwa. Kwa hivyo tunaweza kukuwekea meno kama hauna. Iwapo meno ina shimo, hiyo shimo inaweza kujazwa. Iwapo kimakosa meno ilipasuka ikawa nusu, hiyo jino tunaweza kuitengeneza iwe full in size badala ya kung'olewa. Kwa hivyo hivyo ndio tunafanya siku hizi, inatibiwa. Kisha pia jaribu kuzuia sana vitu ambavyo unatumia kama kufungua, kutumia meno. Unapata mtu amenunua soda pale, anatumia kufungua, anatumia meno kufungua, inavunja meno. Kwa hivyo tu una avoid vitu kama hivyo, utakuwa na meno mzuri.
Tulivyosema, sugua meno kila siku mara mbili, tunza meno, tembelea daktari, uwe na meno mzuri.
Umesema jambo mzuri sana. Wengi tulikuwa tunajua meno ikiuma basi unafaa kung'oa ndiposa meno ikuwe. Na je, yule mtoto ambaye ana umri mdogo ndo anakuwa, basi anapaswa kung'oa meno ama pia yake inafaa iachwe tu aende kwa daktari ilishughulikiwe?
Watoto sana sana ningependa waende kwa daktari, sababu kuna ile meno anamea iko permanent. Ikiwa permanent ikitolewa katika umri ule mdogo, inamaanisha huyu miaka zake zote ambazo zimebaki hatakuwa na meno. Kwa hivyo wakati wanapokuja kwa hospitali, tunaweza kuitibu hiyo meno ikabaki pale. Kama imefika kiwango ya kutolewa, tutatoa bila kuwa na uchungu, bila kuwa na wasiwasi wowote.
Naam, nashukuru sana. Kauli yako ya mwisho tukimalizia mazungumzo.
Tunza meno ili uwe na afya mzuri ya meno. Badilisha brush yako baada ya miezi 3. Hizi Bristol zimetengenezwa miezi 3 kisha unabadilisha. Usitumie brush mpaka inalala sehemu zote. Muda mrefu, miaka 2, miaka 3, bado kuna brush moja. Badilisha uwe na afya mzuri. Karibu sana. Tunawapenda, tunawajali. Fall in love.
Baada ya miezi 3 badilisha brush ya meno.
Badilisha brush yako.
Na nashukuru sana daktari kwa muda wako na pia kuitikia mwito kuja kuweza kuwafahamisha watazamaji zaidi kuhusiana na masuala ya meno.
Naam.
Najua wengi sana walikuwa wanasubiria kipindi hiki na najua wengi wana maswali mengi, lakini mtazamaji, kwa sababu ya muda tutamwalika tena Daktari Kevin siku nyingine aweze kukufafanulia zaidi kuhusiana na swali ambalo utakuwa umeweza kulituma hapa, na pia wapo na maswali mengine zije tu, daktari tutamwalika siku nyingine aje atueleze zaidi kuhusiana na maswala yale. Wapo na mtoto pia ulikuwa na maswali kuhusiana na mtoto, usijali. Afya Check kwa hapa kila siku ya Friday kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unafahamu zaidi kuhusiana na maswala ya afya. Kila siku tunasema afya yako ni jukumu lako, na leo daktari anasema tunza meno yako ili uweze kuwa na afya bora ya meno. Mimi ni Nakhuva Zulekha na nimekuwa naye Daktari Kevin ambaye ni mtaalamu wa maswala ya meno. Tunakutakia mchana. Naam.
Labda nikimaliza tu kidogo, labda kuna wale ambao wangetaka kujua zaidi mahali ambapo tunapatikana pia wanaweza tupata Brimaxa Hospital Busia, ndipo mahali ambapo tunafanya kazi. Hospitali kubwa, najua Western hatuja kuwa na hospitali ile quality, lakini sasa hivi Brimaxa Hospital Busia ina services zote. Kuna ICU pale za level 4 hospital ni kubwa. Kwa hivyo wakati unakosa services muhimu unatembelea pale, unakuja ukiwa na mgonjwa ambaye ako hali mahututi, ataweza kusaidika Brimaxa Hospital. Tuna services zote, kila kitu pale ataweza kusaidika.
Naam, habari ndio hiyo mtazamaji, tukutane wiki ijayo kwa maelezo zaidi ama maswala zaidi kuhusiana na afya yako. Nakutakia utazamaji mwema, kwa heri.